Kwa majina naitwa Fabian Felician na mwezi wapenda nao. Tigo Pesa na Betika wanawapenda wateja wao, ndio maana leo hii tupo na mshindi ambaye ameshindia TV inchi 70 na ambayo inakuja na kingamuzi ambayo kimelipia miezi miwili. Mteja huyu ameweza kushinda kwa kuhamisha pesa kutoka Tigo Pesa na kupeleka Betika na kubashiri. Hata wewe pia unaweza kushinda TV inchi 70 ambayo inakuja na kingamuzi ambacho kimelipia miezi miwili, unaweza kushinda pesa taslimu na unaweza kushinda pia na simu.
Yes, leo tunafanya shughuli ya kumkabidhi mshindi wetu hapa, na mshindi huu amefanya kazi rahisi sana ya kuhamisha pesa yake kwenda Betika kupitia Tigo Pesa, na baada ya kufanya hivyo alibashiri kwenye mechi za kila siku. Kama meneja biashara hapa Tigo Pesa alivyosema kwamba katika mwezi huu wa wapendanao unaweza ukatatua hata migogoro yako na mwenzako kwa kujishindia Smart TV ya inchi 70 katika promotion hii ya Betika na Tigo Pesa. Kwa hiyo zama kwenye website yetu ya www.betika.co.tz au piga nyota 149 nyota 16 alama ya reli, alafu hakikisha unahamisha pesa yako kwa kupitia Tigo Pesa ili uweze kuingia kwenye draw ambao kila wiki tunatoa washindi wawili wanaojishindia TV yenye ukubwa huu wa inchi 70. Yeah.
Naitwa Maulidi Mohamed Mkenge, mkazi wa kijiji cha Makumbea, kata ya Magawa, wilaya ya Mkuranga. Shughuli yangu mimi nifanye biashara ndogo mdogo mdogo, na mpaka napata hiyo bonasi nashinda. Kwa kweli nilikuwa sijaamini, na kwanza nilikuwa sielewi kama kuna hii bonasi. Nimetoka tu na shughuli zangu nikapigiwa simu na afisa habari wa Betika, nikaambiwa bwana umeshinda. Nimeshinda lakini sielewi nimeshindaje. Kaambiwa namba yako imeingia katika draw, umeshinda na unahitajika, umeshinda TV ya inchi 70 na kingamuzi cha DStv kwenye kifurushi cha miezi miwili. Akasema basi sawa. Bahati mbaya mtandao kakata huko. Tukawa tujaelewana hapo, kwani nikawa na pressure. Maana nilikuwa na fulani katoka hadi nje naongea na simu, kila mtu ananishangaa mimi, huyu bwana kapatwa na nini, maana mtandao kakatika, lasa ikakata. Nikaambia marafiki zangu tu na beti nao tunaokesha kila muda tunabeti. Nikaambia bwana mimi nimepigiwa simu na Betika kama nimeshinda. Kuna muda watu wanakukubali na kuna muda wanakukataa. Akasema hamna kitu kama hicho. Ushinde wewe. Nikamwambia basi sawa, kama ni kweli watanipigia simu tena na kama sio kweli hawatonipigia tena. Bahati nzuri nikawa nawasumbua sana. Kila muda napiga simu naomba bwana kweli, ila subiri. Ila moyo wa kusubiri niko ni mdogo sana. Jana nikapigwa tena simu mida kama saa 6 si saa 7 ile, naambiwa tena wewe ni mshindi wetu, umeshinda na inahitajika kesho uje kuchukua zawadi yako, ambao ndio leo. Niliambiwa nije saa 6 hapa, lakini mimi nikaona nitachelewa. Kaja saa 5 naingia humu ndani. Na bahati nzuri bwana niko sijaamini mpaka naelekezwa bwana vitu vyako ndo vile pale vile. Ndio nikaanza kuamini, na hata nyumbani kwa nasema na kusubiria tuje kuviona hivyo vitu, na hata sisi tutabeti Betika tena. Maana itakuwa ni kweli na sio masiara. Na nawaambia si masiara na wala si maana tushazoea tunasema wenyewe kwa wenyewe wale. Hapana, mimi wanijui wala siwajui. Ila nimeshinda zawadi, na wewe mwenzangu cheza na Betika ubahatike.
Sasa wewe kwanza ulikuwa unamiliki TV gani, na pia baada ya hapo TV yako utaifanyia nini? Utatumia, utafanyaje?
Cha kwanza nilikuwa na TV ya inchi 30 ambayo nizungumzie tu asilia ambao maisha yangu. Mimi sijawahi kumiliki TV, ila nakaa kwa blaza wangu ambaye sio ndugu yangu, ameichukua tunakaa naye kwake, amefungua room la mpira. Tukaanza na TV ndogo ya inchi 30. Bahati mbaya ikaungua, tukashindwa kuendelea na kazi. Tukapata TV nyingine kubwa ya inchi kama 40 hivi. Bahati mbaya TV ya kizamani sana, tena sana. Ikatokea mvua za juzi ziladiladi, bahati mbaya naye ikazima ghafla. Ndio basi tukakaa kitako tena. Sasa nilipopigiwa simu hata yeye mwenyewe kwanza nafurahi. Kwa hiyo tutaboresha biashara yetu na burudani zote tutazipata kupitia ETV na kupitia DStv.
Kama huo
Lazima wajue ni storyteller. Unajua maana storyteller?
Iko vizuri.
It's not a game, it's a rich thing.